Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku ya asubuhi. Na moja kwa moja wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uaminifu wako. Ninaomba rehema na neema zitufunike katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana watu wote, watoto wangu wote wa kiroho waliopo kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Na leo nataka nijibu baadhi ya maswali ambayo yamekuwa yakiwasumbua watu kwa muda mrefu, na kuna baadhi ya watu wana maswali wamekosa majibu juu ya aina za sadaka. Watu wanataka kujua kuna aina ngapi za sadaka? Hizi sadaka zinatolewa wapi? Zinaenda kwa nani? Zina maelekezo gani? Hivi je, kuna maelekezo ya sadaka fungu la kumi, malimbuko, sadaka za shukrani, sadaka za nadhiri? Hizi sadaka zina mazingira gani? Zina masharti gani? Zina maelekezo gani? Sasa wacha nikwambie kitu kimoja. Kila sadaka ina maelekezo yake na ilitolewa kwa sababu fulani. Sasa ukitoka ukienda nje ya maelekezo ya ile sadaka, inaweza ikaleta uharibifu, kwamba ni sadaka inaweza isitimize kusudi. Na watu wengi wana maswali sana juu ya sadaka ya fungu la kumi. Fungu la kumi limekuwa ni maswali kwa watu wengi sana, ambalo fungu la kumi ama zaka kwa lugha nyingine, fungu la kumi ama zaka. Moja ya maswali wanauliza, fungu la kumi lilianzia wapi? Haya, lakini hilo linaweza lisiwe swali kubwa sana la watu kuuliza, lakini wanauliza hili fungu la kumi liliongelewa kwenye Agano la Kale, je, na Agano Jipya inaendelea? Haya, lakini pia wanauliza hili fungu la kumi linatakiwa kwenda kwa nani? Nani mhusika wa fungu la kumi? Kwamba je, limebeba maelekezo ama naweza nikampa tu mtu yoyote nikikutana naye njiani, mtu mwenye shida naweza nikampa tu fungu la kumi? Sasa wacha leo nieleze kitu kidogo kwamba fungu la kumi Biblia imeelekeza sana katika kitabu cha Agano la Kale, katika vile vitabu kwamba Mungu aliteua makuhani, ilo kabila la Lawi ambao ni makuhani waliokuwa wakifanya kazi katika hekalu, kwamba wao wahusike na kazi za hekalu, wahusike na kuhudumia hekalu, wahusike na kutengeneza mazingira ya watu kukutana na Mungu, watengeneza mazingira ya watu kuombewa na kusaidiwa. Hawa watu wao wawe busy na mambo ya hekalu. Lakini wengine wanaweza wakapewa maelekezo kwamba ninyi sasa nendeni mkafanye kazi na mkafanye kazi, lakini 10% ya kile mnachokipata sio chenu, ni changu mimi Mungu. Lakini sasa aliposema ni chake yeye Mungu, akatoa maelekezo kwamba pelekeni kwa watumishi wangu ili kiwemo chakula mahali pale, kwa sababu wao muda wote wako busy kukuhudumia wewe, kukulisha wewe rohoni, kuhakikisha kwamba una afya rohoni. Sasa wale kazi yao iwe ni kukaa na kukuhudumia wewe. Wewe umeenda kufanya kazi, ile 10% sio yako, ni ya Mungu. Sasa hapo hayo ni maagizo Mungu ameyatoa. Sasa tunaangalia kwa ufupi tu kwamba je, ni halali kwamba hii sadaka fungu la kumi nikikutana na maskini njiani nimpe? Sasa swali linakuja, mimi nimeagizwa nije nikuletee mzigo wewe, halafu nimekutana na mtu njiani nikasema bwana, nimeona bora nimpe yule mtu njiani. Je, huyo mtu aliyekuagiza mtaelewana naye? Hilo ni swali, kwa sababu kama Mungu ametoa maelekezo ya wapi fungu la kumi liende, wewe ukilipeleka kwa mtu mwingine ni kosa, inakuwa tena sio fungu la kumi, inakuwa ni sadaka nyingine. Kwa hiyo utakuwa umepishana na ile baraka ya fungu la kumi na utakuwa umekutana na laana ya kutokutoa fungu la kumi, japo ile hela umeenda kuipeleka kwa mtu maskini. Kumbuka Mungu anatembea kwenye kanuni zake, hatembei kwenye hisia. Watu wengi wao wanakuwa wanahisia, jamani huyu bwana, lakini kama umepewa maelekezo, Mungu hutembea kwenye kanuni, hatembei kwenye hisia. Sasa nije kwenye swali jingine hapo hapo kwamba ni nani anayestahili kupokea ile fungu la kumi? Sasa watu wengi sana huwa Wanapata shida hapo na kujikuta wanachukua fungu la kumi kumpelekea mtu ambaye si sahihi. Sasa leo tunaangalia kwamba mahekalu yalikuwa na okay, sisi ndio tunaenda kupokea msaada wa kiroho pale. Sasa je, fungu la kumi analipokea nani kwa leo? Fungu la kumi analipokea nani? Fungu la kumi analipokea yule anayehusika na roho yako. Full stop. Pale unapopata msaada wa kiroho ndipo pale unapotakiwa utoe fungu la kumi. Ni kosa kubwa sana kupeleka fungu la kumi sehemu nyingine yoyote tofauti na mahali ambapo unasaidiwa kiroho na kwa mchungaji ama mtumishi ambaye anakusaidia kiroho. Huyo ndio anayetakiwa apokee fungu lako la kumi. Mfano, mimi naweza nikawa niko mahali hapa ninakusaidia kiroho wewe. Kama ukipata shida, stop ya kwanza ni kwangu mimi kama mtumishi wa Mungu. Na madhabahu hii ndio madhabahu yako inayokupa majibu ya shida zako. Madhabahu hii ndio unaotakiwa uje uitolee fungu la kumi. Ni kosa pale ambapo shida ikikupata moja kwa moja unakimbilia kwenye hii madhabahu, halafu fungu la kumi ukilipata unalipeleka sehemu nyingine. Hiyo ni kosa, kwa sababu lazima kiwemo chakula katika nyumba ya Bwana ile ambayo wewe unahudumiwa, mahali pale ambapo wewe unahudumiwa. Ni kosa kuchukua fungu la kumi na kumpelekea maskini. Watu wanasemaga bwana, fungu la kumi unalipeleka sehemu yoyote hata ukawasaidia maskini. Angalia, watu wengi wanakuja na shida, wanasema biashara zangu haziendi, nimepigwa kwenye mambo mengi kadha wa kadha. Unatoa fungu la kumi, ndio unalipeleka wapi? Huwa analigawa mtaani kwa maskini. Hasa najiuliza, mbona shida hazija kutoka na umepeleka kwa maskini? Issue ni kwamba umekosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Umekosa maarifa sehemu gani ukapeleke fungu la kumi? Fungu la kumi unapeleka sehemu ambapo unasaidiwa. Yamkini kuna sehemu nyingine ambapo ukiwa na shida ndipo ambapo wanakusaidia kiroho, wanakuombea, wanakutia moyo, anakupa maelekezo ya kiroho. Halafu ukaondoka ukaacha kumpa fungu la kumi yule, ukaja kunipa mimi fungu la kumi. Wacha nikampe Pastor Myamba. Ni kosa. Kwa hiyo ni kosa kuniletea mimi fungu la kumi kama mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu hii, wakati ipo madhabahu inayokusaidia kwamba yani pale ukiwa na shida ndio unapelekwa pale. Hapa siongelee unasali wapi. Naongelea kusaidiwa msaada wa kiroho. Unasaidiwa msaada wa kiroho wapi? Sasa hii imekuwa na changamoto kubwa sana. Kwa mfano, unakuta na watoto wangu wa kiroho kwenye magrupu, unakuta mtu akiwa na shida hadi usiku wa manane anakupigia simu, mnaomba pamoja, anatoa ushuhuda, Bwana akanifungua, kwa kweli mtumishi ubarikiwe. Akiwa na shida nyingine tena anakupigia, akiwa na changamoto anakushirikisha. Muda mwingine tunafunga, tunaomba wote, mambo yananyoka, anakaa sawa. Alafu siku anakuambia mchungaji, anambia Pastor Myamba, naomba uniombee, uliwekee mikono hili fungu la kumi. Unalipeleka wapi? Nalipeleka sehemu fulani hivi ambako nilishazoea kwa ndio hapo nilipo. Lakini unajiuliza mbona hapo sio mahali ambapo unasaidiwa kiroho? Msaada wa kiroho unaupata huku, fungu la kumi unaenda kutoa kule, ni kosa. Lakini kwa sababu nilikuwa najua bado sijalifundisha hili, kwa hiyo nilikuwa nawasaidia, naomba tunaachilia baraka pale, afu namwambia akalipeleke, nikijua kabisa ya kwamba nitakapofundisha kweli ikiingia itakuweka huru, utajua kujua ni wapi pa kupasapo kupeleka fungu la kumi. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo leo unajua utakuwa umeshaelewa ni wapi. Kama ulikuwa unanipa mimi fungu la kumi, wakati kumbe ukiwa na shida kuna mahali unakimbilia na ndipo unapopata msaada, unakosea. Na kuanzia leo usinipe hilo fungu lako la kumi. Peleka mahali pale ambapo unadhani ndipo ambapo msaada wako wa kwanza ukiwa na shida unatokea pale. Lakini pia kama unapeleka huko wakati ukiwa na shida unakuja kwangu kwenye madhabahu hii, basi ujue unakosea. Unatakiwa uje ulete fungu lako la kumi kwenye madhabahu ambayo inakuhudumia, madhabahu inayokuhudumia. Hapo ndipo unapotakiwa utoe fungu lako la kumi. Sasa fungu la kumi wanauliza tena kwamba hili fungu la kumi, je, naweza nikalichukua nikalichanganya katika sadaka nyingine alafu Biblia inasema fungu la kumi ni la Bwana. Halafu zinazobakia ndio unaweza ukazipeleka kwenye sadaka nyingine kama sadaka za shukrani, sadaka za nyingine nyingine kadha kadha, tutakuja kuzielekeza baada ya kuwa tumemaliza hii sadaka ya fungu la kumi. Sasa fungu la kumi litolewe kwa wakati gani? Kila unachokipata 10% ni cha Bwana.
Sasa hii ni muhimu sana uelewe kwamba usipotoa umemuibia Bwana. Yaani usipoleta fungu lako la kumi unaingia kwenye laana. Tufungue katika kitabu cha Malaki sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi: tokea siku za baba zenu mmegeuka upande mkayaacha maagizo yangu wala hamkuyashika. Angalia, hayo ni maagizo, sio ombi. Fungu la kumi sio ombi kwamba naweza nikatoa ama nisitoe. Hilo fungu la kumi unapotoa unaruhusu Bwana awe ni partner wa biashara au wa kazi ile unayoifanya. Anasema hivi: tokea siku za baba zenu mmegeuka upande mkayaacha maagizo yangu wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Mungu anauliza, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tunakuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Angalia sasa, mmemwibia zaka na dhabihu. Kumbe mtu anaposema amekuibia, nini maana yake? Ni kwamba kile kitu sio mali yako. Ndio maana yake kwamba sio mali yako. Hawezi mtu kaja ukasema toa sadaka ya hiari alafu Mungu akasema umemuibia. Hii zaka na dhabihu, hizi zaka ni sadaka ya maelekezo, na ndio maana akasema mmegeuka, hamjanisikia, hamjayafuata maelekezo yangu, leteni zaka kamili. Anasema hivi, ninyi mmelaaniwa kwa laana. Angalia sasa, hiyo ni laana kwamba ukisha kuwa sio mtoaji wa fungu la kumi unatembea chini ya laana. Ndipo tunapopata shida kuombea watu, pesa biashara yangu haiendi, shida. Ukimuuliza unatoa fungu la kumi, lazima atakwambia story. Haiwezekani ukatoa fungu la kumi biashara ikakuingizia hasara. Haiwezekani ukatoa fungu la kumi alafu ukajikuta umeingia kwenye shida. Haiwezekani. Anasema hivi, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mzao wa ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Sasa unaona hapa, kumbe haya yote ukiyasoma unakuta ni laana. Usipotoa fungu la kumi unaingia kwenye laana. Unajikuta kila unachokishika kifanikiwi, kila biashara unayoanza inakufa, kila unachotaka kwenda kinaishia njiani. Ni laana. Kwa kuanzia leo amua kuwa mwaminifu kwenye kutoa fungu la kumi. Mimi watoto wangu wa kiroho walikuwa wanatoa fungu la kumi shilingi 50. Leo hii unakuta wanaenda shilingi 50, imeenda 500, imeenda 10,000, imeenda 100,000. Yaani fungu la kumi hata kama ni shilingi 500, hata kama ni shilingi 100, imradi hii ni madhabahu ambayo imekidhi vigezo vya wewe kutoa fungu la kumi kwenye madhabahu hii, kwamba hii madhabahu ndio inayokuhudumia kiroho, basi hata shilingi 10 inapokelewa, kwa sababu sisi hatuhitaji fedha. Sihitaji hela yako, ninahitaji sadaka yako ya fungu la kumi kama sehemu ya ibada yako. Kwa hata kama ni shilingi 50 inapaswa ije iombewe na itamkiwe baraka, ipokelewe katika ulimwengu wa roho, halafu uendelee na mafanikio. Kwa hiyo yeyote asiyetoa fungu la kumi yuko chini ya laana. Hiyo ndio ukweli na haipingiki, ya kwamba kama wewe umekimbia fungu la kumi na kwepa fungu la kumi, uko chini ya laana. Hakikisha kila kinachoingia ndani ya mkono wako ujue kama ni mali yako imeingia iko mkononi mwako, ile ni ya kwako, na 10% ni ya Bwana, sio yako, ni ya Bwana. Kumbuka ya kwamba usimuibie Mungu fungu la kumi. Kwa hiyo sasa unakuta mtu mwingine akauliza akasema, mbona fungu la kumi mimi nimekuwa nikitoa sehemu fulani sibarikiwi? Ama nimekuwa yategemeana, mimi siwezi nikaongelea juu ya nini ya sehemu unayotoa ama sehemu gani, lakini mimi ninachojua sadaka ikiwa bora ikakutana na ardhi bora na udongo mzuri, lazima utafanikiwa. Kwa hiyo hakikisha unatoa sadaka yako ya fungu la kumi. Fungu la kumi sio ombi, fungu la kumi ni lazima. Mungu akubariki sana. Leo tunaishia hapa kwenye ishu ya fungu la kumi.
Kama una swali lolote juu ya ishu ya fungu la kumi, tafadhali tukutane kwenye magrupu yetu, utauliza, lakini sitakujibia huko kwenye magrupu, nitakuja kukujibia hapa. Kwa hiyo wale waliopo kwenye magrupu, tafadhali una nafasi ya kuuliza. Kama hii sadaka imekuwa ni ina maswali mengi hujajibiwa, basi utauliza kwenye magrupu na utajibiwa. Na kama haupo kwenye magrupu, unaweza ukajiunga kwa grupu letu, ukaandika kupitia message ya WhatsApp kwenye 0713 84 21 23, andika tu niunge. Ukishasema tu niunge, basi utaunganishwa kwenye moja ya group kama kutakuwa bado kuna nafasi, na baada ya hapo utaanza kupata mijadala hii na mafunzo mbalimbali yanayotolewa kila siku. Mungu akubariki, na kama na swali jingine liwalo lolote utaliuliza, na hapa ndio mahali petu pa kujibia maswali yetu. Mungu akubariki. Kama umeridhika na hiyo, basi endelea kutembea kwenye baraka ya Kristo. Kama unataka kuikamilisha ibada kwa sadaka, basi unaweza ukatoa sadaka yako kwenye namba 0744982517 ama 0713842123. Na wale ambao wanatoa fungu la kumi katika madhabahu hii, basi hizo ni namba zetu pia ambazo unaweza ukatoa fungu lako la kumi kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya watumishi wako ambao walikuwa wakisikiliza somo hili, e Bwana, ninaomba kibali cha rehema kikawe juu yao na ukawabariki kwa baraka zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu, asante kwa rehema na neema. Amen. Mungu akubariki na uwe na siku njema kabisa. Amen.